Ni neema, ni neema, jinsi tulivyo, ni neema ya Bwana. Mimi leo, ni neema ya Yesu, jinsi tulivyo, ni neema mimi, Bwana ni neema.
Kama wewe kama wewe tunakuamini wewe, kama wewe
Ushuka Bwana, Inua Bwana, Jina la Yesu,
tunakuamini wewe, kama wewe tunakuinua wewe, utupae neema, tunakuinua wewe,
jina la Yesu, jina la Yesu. Kila mtu inua mkono, ishara ya baraka. Tuabudu Bwana pamoja, tuabudu Mungu pamoja.
kama wewe tunakuinua wewe, kama wewe tunakuinua Bwana, kama wewe tunakuinua wewe,
Roho Mtakatifu wa Mungu, pokea Roho wa Bwana.
kama wewe tunakuinua wewe,
Jehova, asante, asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa ajili ya upako, asante kwa tuma ya upako wako ambao umeshuka kwa Bwana.
kama wewe tunakuinua wewe, kama wewe tunakuinua wewe, kama wewe tunakuinua wewe, kama wewe tunakuinua wewe,
Upako wa Roho wa Mungu, mkono wa Bwana umeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, inua Bwana umeshuka. Asubuhi ya leo anatenda mema, anatenda mema, nagusa maisha yako, inua mkono, abudu Bwana, abudu Bwana asubuhi ya leo.
Yesu, Yesu,
Mwambie Mungu hakuna kama wewe, hakuna kuabudiwa kama wewe, hakuna kuinuliwa kama wewe, hakuna kusujudiwa kama wewe. Mwambie Bwana, nena asubuhi ya leo. Jehova anatenda, Jehova anatenda, Jehova anatenda.
Heshima, utukufu wote ni wako.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Baba yangu.
Hakuna aliye mwema.
Asante Bwana.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Bwana wangu.
Asante Bwana.
Kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Rabi, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Shalom, kama wewe, kama wewe Rabi, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, inua mikono yako tumwambie, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Rabi, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Rabi, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe, mwabudu jinsi unavyomwelewa. Kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Rabi, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Rabi.
Asante Bwana, asante Bwana. Pokea Roho wa Bwana, pokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Inua mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako mbele za Bwana.
Yes, Lord.
Maandiko inasema kwa kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12, tangia nyakati za Yohana Mbatizaji
Time of John the
Baptist.
Watekao ufalme wa Mungu wanateka kwa nguvu, wanateka kwa ujasiri.
Those who capture the kingdom of God, they take it by violence. They take it with courage.
Shetani hana uwezo juu ya kanisa.
The devil has no power over the church.
Shetani hana mamlaka juu ya kanisa.
The church has no authority over the church.
Sikia kanisa la Bwana, umekuja kwa ibada, shetani amekubebesha mzigo, mzigo wa mawazo, msongo wa mawazo, roho ya magonjwa.
Listen, the church of God. You have come to the service. The devil has made you carry a burden, a burden of thought. Thought. The spirit of today we refuse in Jesus' name.
Leo tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu kila mishale ambayo shetani ametuma dhidi ya kanisa la Bwana, hizo mishale tunaziyeyusha, tunaziyeyusha kwa moto wa Roho Bwana.
We refuse in Jesus' name. Every arrows of the enemy that is sent against the church of God, those arrows we refuse in the mighty name of
Mitego ambayo imetegwa kwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, tunategua hiyo mitego, tunategua hizo mitego katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninasimama kwa uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu, kila mitego ya adui shetani kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu, kinyume na uzao wangu, ninategua mitego yao, ninategua mitego yao, mitego ya wachawi, mitego ya waganga, mitego za Freemason, ninategua kwa jina la Yesu, ninategua kwa jina la Yesu, ninategua kwa jina la Yesu.
Lift up your hand. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninasimama kwa uweza na mamlaka kwa jina la Yesu, kila mitego adui shetani kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu, kinyume na uzao wangu, nategua mitego yao, tegua mitego ya wachawi, mitego ya waganga, mitego ya Freemason, tegua kwa jina la Yesu, tegua kwa jina la Yesu, nategua kwa jina la Yesu.
Kila pando ambalo shetani amepanda kwa familia yangu, amepanda kwa afya yangu, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, pando la magonjwa, pando la laana, pando la damu ya ukoo, pando la kuchanganyikiwa, ninang'oa,
Kila pando ambalo shetani amepanda kwa familia yangu, amepanda kwa afya yangu, ninang'oa hiyo pando, ninang'oa hiyo pando, pando la magonjwa, pando la laana, pando la damu ya kuchanganyikiwa, ninang'oa.
ninang'oa. Inua mkono wako. Oh my God. Roho wa Mungu na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana mwalimu wangu.
Chupa zinapasuka leo, hizo chupa zinapasuka leo, hizo mitungi zinapasuka leo, hizo shimo leo zinawaka moto. Mitungi ndani ya nyumba mganga, mitungi ndani ya nyumba mganga, machupa za mganga leo zinapasuka. Ninaachilia moto kwa nyumba ya mganga, mahali hiyo binti amefungwa, mahali hiyo kijana amefungwa, ndani ya nyumba ya mganga anaota ndoto za mganga, naachilia moto, Nyosha mkono wako. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa neema yako kuu ya ajabu. Asante kwa ajili ya uwepo wako kwa ibada. Umetuma malaika wako wabeba moto na wabeba uwepo wameshuka kwa ibada Bwana. Asante maana mbingu umeshafungua. Asante maana Mungu unatenda makuu kwa maisha yetu. Utukufu na sifa wacha na zikurudie. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba.
Amen.
Piga makofi yako. Pata nafasi yako kaketi.
May be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Roho wa Mungu awe mwalimu wetu milele.
Let the Holy Spirit be our teacher forever.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu awe mwalimu wetu milele.
The Spirit of God to be our teacher forever.
Ninashukuru Mungu asubuhi ya leo ameifanya jinsi ilivyo kwa utukufu wa jina la Bwana.
I thank God this morning. He has made it to be the way it is to the glory of God the Father.
Na nina neno juu yako asubuhi ya leo, wewe ambaye umekuja kwa ibada ukasema, Bwana, nataka leo nikuone, nataka uonekane kwa maisha yangu, nataka uonekane kwa familia yangu, nataka uonekane kwa ndoa yangu, nataka uonekane kwa hatima yangu.
And I have a message unto you this morning. You has come to the service. And you say, Lord, I want to see you today. I want you to be seen in my life. I want you to be seen unto my life. I want you to be seen unto my marriage. I want you to be seen unto my destiny.
Ninakuhakikishia ataonekana leo.
I assure you that he will be seen today.
Ninakuhakikishia ataonekana leo.
I assure you that he will be seen today.
Haleluya!
Amen.
Uwe na imani.
Have faith.
Kichwa cha somo: hatari ya moyo uliofungwa
Our heading today, the dangers of a bound heart
katika kanisa lenye ufunuo.
into the church with a revelation.
Narudia, hatari ya moyo uliofungwa katika kanisa lenye ufunuo.
I repeat, the danger of a heart that is bound unto the church that has a revelation.
Kanisa la Mungu.
Church of God,
Moja ya hatari kubwa katika kanisa la leo
one of the dangers unto the church of today,
si ukosefu wa kiroho,
it is not the lack of spirituality.
sio ukosefu wa kiroho, bali hatari kubwa kwa kanisa la leo ni kuwa na moyo mgumu.
It is not the lack of spirituality, but the biggest danger unto the church of today is to have a hardened heart.
Amen.
Amen.
Hatari kubwa kwa kanisa leo si ukosefu wa mambo ya kiroho,
The biggest danger unto the church today, it is not lack of spirituality, but
bali ni kuwa na moyo mgumu,
is to having a hardened heart,
moyo uliofungwa.
a heart that is bound,
Imekuwa hatari kubwa kwa kanisa la leo.
has become a biggest danger to the church of today.
Kanisa la leo kuna mafunuo mengi.
The church of today, there is a lot of revelation.
Mungu ameinua watumishi
God has uplifted servants
ambao wamejawa na upako.
who are filled with the anointing.
Mungu anatenda ishara na miujiza
God is doing signs and wonders unto the church of today.
kwa kanisa la leo. Mungu ametuma mpaka manabii
God has sent even prophets.
wametoa unabii kwa kanisa la leo,
They have prophesied unto the church of today.
lakini bado kanisa halikui,
But still the church is stagnant.
bado kanisa limefungwa.
The church is still bound.
Kisa na maana, moyo uliofungwa.
Reason being, the heart that is bound.
Kwa kanisa mpendwa,
And to the church, brethren, there is a biggest danger.
kuna hatari kubwa kama ni maandiko yanasomwa.
If it's the scripture is being read, stand up on your feet as we welcome the servant of God.
Simama kwa miguu yako tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Piga makofi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu.
Clap because of him.
Piga vigelegele kwa sababu ya mtumishi wa Mungu.
Yes, because of the servant of God, the anointed of God.
Mpakwa mafuta Bwana ameingia. Piga vigelegele mpendwa.
The newly elect, brethren.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Pata nafasi ya kuketi.
You may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitembea leo,
When you walk around today,
mahubiri mengi kanisani,
there's so many preachings in church.
maandiko yanasomwa kanisani,
The scriptures are being read in church.
ishara na miujiza zinafanyika kanisani.
Signs and wonders are being done in church.
Mungu ameinua watumishi waliopakwa, watumishi Mungu amewekeza vipawa,
God has uplifted the servant. God has invested powers into them.
Mungu ameweka upako.
God has anointed them.
Hawa watumishi wako kwa makanisa,
These servants are in the church,
lakini bado kanisa halikui,
but still the church is stagnant.
bado kanisa halifiki mahali.
The church is not getting anywhere.
Kisa na maana, moyo umefungwa.
Reason being, their hearts are bound.
Sikia kanisa la Mungu, ukitembea kanisani, hata hapa watu macho ya kiroho yamefunguliwa,
Listen, Church of God. When you walk in church, even here, their spiritual eyes, they are open.
wana uwezo ya kuona mambo yanayokuja, wana uwezo ya kufahamu yanayotendeka sasa.
They are able to see what is coming there. They are able to understand what is happening now.
Macho yao yako hai, lakini mioyo imefungwa.
Their spiritual eyes are open, but their hearts are bound.
Na moyo ukifungwa hauwezi zalisha matunda.
And when your heart is bound, you cannot give forth to fruits.
Ni wapi kutokapo chemchemi za uzima?
Where does